Ni vema tukazingatia pia yafuatayo. Moja, usimamizi wa kazi kwa mujibu wa mkataba ili kuhakikisha ubora wa kazi unafikiwa. Swala la ubora wa kazi ni muhimu sana. Kijenga mtu akute jengo kweli limekaa vizuri, lakini siku hizi ametembelea, hata wabunge akitembelea wanasema pale takataka. Kweli mnaweza mkatembelea shule zingine au majengo mengine mkakuta na hali mbaya sana. Tunajua tuko wachache, lakini tukiweka mekanizmu fulani ya usimamizi wetu bado tunaweza tukaenda vizuri. La pili ni kuwa na mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. La tatu, kuepuka upendeleo kwa baadhi ya watumishi, kwani unapompendelea mtumishi mmoja au wawili, wengine nao walioko pale ambao hawapendelewi wanaona hilo. Kwa hiyo pia tulikuwa tunatengeneza makundi na hivyo kutotekeleza kazi zetu kwa ubora unaotakiwa. Iwapo utendaji wa mtumishi hauridhishi, ajulishwe au basi achukuliwe hatua. Ndugu washiriki, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatambua kazi nzuri mnazofanya, ambapo kwa kweli mnastahili pongezi, na pia mnahimizwa kuboresha zaidi utendaji wenu ili kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa Watanzania katika maeneo ya vijijini na mijini.
Tuahidi tu kwamba tumeyapokea maelekezo haya na tunaahidi kwenda kuyatekeleza, na kwa maana ya ubora wa miradi, miradi ile inatekelezwa kwenye level mbalimbali, halmashauri, lakini kwenye ofisi za mikoa pia. Tutashirikiana na wenzetu wahandisi walioko katika level ya halmashauri kuhakikisha miradi ile inatekelezwa kwa mujibu wa specifications zilizopo na kuhakikisha kwamba ubora ule ambao unakusudiwa kweli unapatikana.
Unatengeneza mpango kazi, unakuwa na ule wa muda mfupi na wa muda mrefu. Sasa kwa maelekezo haya ni kwamba sisi tutausimamia ipasavyo, lakini tutauboresha na kuutekeleza na kuwasilisha kwa kiongozi wetu ili aone kile tunachokifanya, na tutafanya haraka sana ndani ya huu mwezi ili kuonekana nini amekielekeza na nini tunatekeleza sisi.